Napenda bibi yangu. Bafrère, upendo ni mzuri, mnisamee kwa najiréférer kule. Kosa mimi nakamata ile fille yangu ile lizaliwa. Cha bibi yangu anambia fille wake ase, ona baba wako le blanc. Baba wako le blanc. Na mimi naambia, oh ma chérie, le blanc. Mais mimi na est-ce que anasema le blanc? Anasema le corbeau.
Hapo.
Mais upendo inafanya nini? Siku moja mkichwa ni kwake aliko upendo aifunikisha na ndiye le blanc. Sasa upendo inafunika malangaje wote wa nini?
Bwa mubaya.
Frère Polo, ukimpenda huyu dada, kila kianaweza fanya hata ya mubaya, ukimshauria hautamuumiza, na utamtengeneza. Inaeleweka vizuri?
Inaeleweka.
Kuna ingine shauri yenye kwa ya kutengeneza. Yo, pata niambia muda. Ngoja niruke tu hapo. Niruke hapa page. Au nikamaliza na niachie pale. Principe ya nne ya ndoa nasema ni kuwa na roho ya kuomba msamaha na kusameana. Naelewa vizuri?
Tunaelewa.
Ile ni furaha ya ndoa, kuwa na roho ya kusameana. Sasa hivi viumbe havikuwake vyepesi kutumia neno nisamee. Mais akireconnaître kosa yake, anaanza onyesha msamaha matendo. Ukichomoka sana, chérie mapapa hii. Unaivala tu. Unaona alinikwaza huko. Kidogo kidogo anakia. Mbona kosa ufurahi? Ile yote ni mamisamaha ile. Mais aiseme ili ase ni Mungu mwani jaribu.
Samehe.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Amen. Amen.
Ninapitia pale David. Bana mafasha mwe ana misamaha. Eh? Ni mamisamaha yenye iko kiroho. Yaani vile papa, zile unapasha zicomprendre huko.
Kabisa.
Unapasha ziona.
Ndio.
Alikukwaza kichwa kaluma, sio nasikia sio nataka kuambia, lakini mbona kolo yako haiko? Nitoshe mikono itoshe. Ah, naona siriki ya bure wa. Juu viumbe aliogopaka tokwe pomba.
Haogopi.
Aliogopaka. Unakuwa lakini. Sitoshe, tosha mkono. Ona lupua na anakimbia kwa. Iko haya. Meno yote ni mafuraha, mnapaswa tu kusameana.
Amen.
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 Principe ya sita ni kuwa na roho ya kuvumiliana. Ndoa inapaswa kuwa na kitu inaitwa kuvumilia. Sitasoma maandiko, nimalizie hapa kwa kusema hivi. Amen.
Amen.
Shauri yangu yanaweza kupatia Frère Paul. Memumashi tunasemaka mtoto mwerevu anasikiliaka shauri nini?
Mfujo.
Na kama ndoa yako na wewe iko mwa hivi niko naongea hapa, pourquoi siende viréparer?
Hapo.
Basi niko najiadresser tu kwa Paulo. Même mie niko najienseigner. Juu ya niko naongea hapa kosa madame ananiambia ni yeye maraba leo msema vya kufaka. Mimi najireprocher.